Mfanyabiashara mwenye asili ya Uturuki afahamikaye kwa jina la Alptekin Zeynelabidin Aksoy mwenye umri wa miaka 52 ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana leo alfajiri katika eneo la Makaburini, Kinondoni jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, tukio hilo limetokea mnamo saa 5:30 asubuhi leo tarehe 18 Julai mwaka huu, ambapo inadaiwa kuwa Alptekin alipigwa risasi na watu waliokuwa wakitumia pikipiki muda mfupi baada ya kuwasili ofisini kwake. Mashuhuda wa tukio hilo wameripoti kuwa wahalifu hao hawakuchukua chochote kutoka kwa marehemu, hali inayodokeza kuwa huenda lengo kuu lilikuwa ni kumuua.
Leo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka wa 2025 majira ya saa 5:30 asubuhi huko eneo la Kinondoni Makaburini, wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, mtu aliyefahamika kwa jina la Alptekin Zeynelabidin Aksoy ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 52, ambaye ni raia wa Tanzania mwenye asili ya Uturuki, aliuawa baada ya kushambuliwa kwa risasi na watu ambao walikuwa wakitumia usafiri wa pikipiki. Wahalifu hao inadaiwa hawakuchukua kitu chochote baada ya tukio hilo baya. Alptekin Zeynelabidin ambaye ni marehemu sasa hivi alikuwa ameshuka kwenye gari lake na kabla ya kuingia ofisini alishambuliwa kwa risasi na hivyo kupoteza maisha. Uchunguzi wa kina kuhusiana na tukio hili umeanza mara moja na Jeshi la Polisi Kanda Maalumu ya Dar es Salaam linatoa onyo kali kwa wote waliohusika kwa sababu zozote zile na kufanya tukio hili la mauaji. Jeshi linatoa onyo kali na kwamba wote watakamatwa na kuingizwa kwenye mkondo wa sheria kwa hatua zaidi.